Kamati zote zinawajibika, na nikwambie Mwalimu Hamed, ndani ya wilaya ya Micheweni hakuna kamati iliyolala, na kama anatokea mwenyekiti analala kidogo, basi wajumbe wanamkataa. Binafsi nimekuwa ni shahidi na wewe tulikuwa tukishirikiana katika hili. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza kamati, niwaambie kazeni uzi ule ule ili wilaya hii ya Micheweni iendelee kutajika ndani ya visiwa hivi vya Zanzibar. Micheweni hoye! Micheweni hoye! Lakini pia niendelee kuwashukuru kwa dhati waheshimiwa wabunge, mbunge wetu ndugu yetu Mahesh, lakini na mheshimiwa naibu waziri ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo hili la Micheweni, pamoja na mashirikiano yao makubwa na waheshimiwa madiwani kwa kitendo kikubwa hiki walichokifanya. Watu walikuwa wanajiuliza mbona majimbo yote yamefanya, lakini jimbo la Micheweni bado halijawazawadia wanafunzi waliofanya vizuri mitihani. Waheshimiwa hawa wakasema sisi tutafanya na tutafanya makubwa. Afisa mdhamini ananiambia kutangulia sikufika, na ni kweli, na subira inavuta heri. Na niwaambie ndugu zangu wa jimbo hili la Micheweni, Mheshimiwa Rais ametuheshimisha kwa mara ya kwanza ndani ya Pemba kutokea naibu waziri wa fedha na mipango. Hii ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia wana wa jimbo hili la Micheweni ni heshima kubwa, heshima ambayo na sisi tuipokee, tuiheshimishe kama Mheshimiwa Rais alivyotuheshimisha wana wa jimbo hili la Micheweni. Binafsi nasikia kuna maneno mengi sana, kijana wenu.
Kwa hiyo niendelee kuambia kama ahadi zenu mulizoziweka, na mimi basi ambaye ninatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi nitahakikisha na kusimamieni ili hizi ahadi ziweze kukamilika ifikapo 2030 Chama cha Mapinduzi kisipate tena tabu. Kwa hiyo pia ni wapongeze watoto wangu ambao mumeweza kufaulu mitihani yenu na kufaulu kwa ngazi ya michipuo na vipawa. Kiukweli mmefanya kazi kubwa. Mwalimu Hamed alieleza vizuri. Sasa ni wajibu wa wazee, ni wajibu wenu watoto wangu. Natambua kuna wengine muko maeneo mbalimbali, kuna ambao wako Fidel Castro, kuna ambao wako Chwakatumbe, kuna ambao wako Chasasa na maeneo mengine. Nendeni mukasome kwa bidii. Mheshimiwa Hamadi alisema hapa, watoto wa Micheweni wana akili nyingi sana, na ni kweli. Kule Fidel Castro, si tunasikia Fidel Castro, Fidel Castro, wanaofanya vizuri ni wanafunzi kutoka Micheweni. Mimi nilikuweko Chake Chake, nilikuwa nafuatilia. Anayetokea wa kwanza katika yale madarasa ni mwanafunzi kutoka Micheweni, na mwingine yoyote basi yuko tayari kukaa na mtoto wa Micheweni ili amfahamishe masomo yake. Kwa hiyo niwaambie watoto wangu, heshima hii ambao mmeipata, nendeni mukaitumie kwenye maeneo mengine. Nendeni mukajitahidi kusoma kwa bidii, nendeni mukajitahidi kutunza nidhamu ambao walimu wenu wamewafundisha. Tuendelee kumshukuru sana rais wetu mpenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mazuri na makubwa anayoendelea kutufanyia. Binafsi mimi mgeni Hatibu nikushukuruni wana wa wilaya hii ya Micheweni ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Mnatambua nilifanya kazi na nyinyi kwa miaka isiyopungua 3, ni miaka mingi sana. Hatimaye Mheshimiwa Rais akataka nikamsaidie kazi katika wilaya ya Chake Chake. Maneno yalikuwa mengi, umetuondolea, umetuondolea, lakini Mheshimiwa Rais amenirejesha tena huku kwa nafasi ya ukuu wa mkoa. Kwa hiyo hii nafasi ambayo Mheshimiwa Rais amenipa si ya kwangu, hii nafasi ni yenu. Mulihangaikia, mulinipa mashirikiano mpaka Mheshimiwa Rais akaendelea kuniamini. Kwa hiyo niwaombe sana, heshima hii ambayo Mheshimiwa Rais amewapa musije mukaipoteza. Mulinilea wenyenu wana wa wilaya Micheweni, hatimaye mulinishauri, muliniongoza, na hapa leo nasimama mbele yenu kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo niwaombe tuendeleeni kushirikiana kuhakikisha mkoa wetu huu unatajika kwenye masuala mazima ya kimaendeleo. Tuwasimamie watoto wetu ili waende shule. Miundombinu mingi sana ya skuli imewekwa. Zile changamoto ambazo zimetajwa, afisa mdhamini ameweza kuzieleza kwa vizuri.